Kazi inaruhusiwa kufanya kazi yoyote katika Uislamu, lakini fi hududi almubah, katika mipaka ya mambo ambayo ni ya halali. Sio kazi mtu afanye kazi yoyote, hata ya benki ya riba. Uislamu unaruhusu kazi yoyote, lakini iwe katika mipaka, isiingie kwenye uharamu. Ikiingia katika uharamu, lile pato linakuwa ni haramu, ile faida inakuwa ni haramu. Faabahat lilinsani an yaktasiba munfaridan wa mushtarikan maa ghairihi. Uislamu umemhalalishia mtu kufanya kazi aidha peke yake na pia hali ya kushirikiana na mwingine. Pia hali ya kushirikiana na mwingine, aidha afanye kazi peke yake au ashirikiane na wengine, yote haya ni halali. Waamalati nnasa hasba shurutihim, na Uislamu umewafanyia watu, umewafanyia muamala watu kwa kiasi cha masharti yao, yanazingatiwa yale masharti kama alivyosema Mtume, almuslimuna ala shurutihim illa shartan ahalla haraman au harrama halala. Na anasema ma lam takun shurutan jaira muharrama, muda wa kutokuwa masharti hayo ni ya dhulma yenye kuharamishwa. Kama ni ya dhulma ni haramu. Mimma bihi yu'lamu salahiyatuha au ya'lamu salahiyatu hadhihi sharia likulli zamanin wa makan, katika masala ambayo hujulikana maslaha ya sheria hii kwa kila zama na kila mahali. Hii yote ni kuonesha Uislamu unavyozingatia masala ya kazi, unavyozingatia masala ya kazi, masala ya ushirika baina ya watu, kufanya biashara. Uislamu ni dini ya kazi na kufanya biashara, si dini ya kulala tu na uvivu. Mashirika haya ni kuonesha jinsi Uislamu unavyozingatia masala ya kazi na kwamba Waislamu wafanye kazi, wafanye biashara, wajishughulishe. Uislamu hausemi kwamba watu wakae misikitini tu wangoje sala, ikimalizika magharibi, isha, ikimalizika isha, fajiri, mtu kakaa tu msikitini hana kazi. Hakuna Uislamu unaosema hivyo. Fa idha qudiyatis salatu fantashiru fil ard wabtaghu min fadlillah. Si dini ya uvivu hii.